Viongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi wametangaza kuahirishwa kwa mikutano ya kisiasa iliyokuwa imepangwa kufanyika Kisii na Keroka ili kuwaruhusu wafuasi wao kujiunga na Wakenya wengine katika maandamano ya amani ya kumbukumbu ya maandamano ya Gen Z ya tarehe 25 mwezi wa Juni. Wakizungumza wakati wa mkutano wa waandishi wa habari katika majengo ya Bunge, viongozi hao pia wamepuuza uamuzi wa kamati kuu ya kitaifa ya ODM NEC kwa kumwondoa Edwin Sifuna katika nafasi ya katibu mkuu wa chama hicho, wakidai kuwa uamuzi huo utabatilishwa na mahakama na kuashiria hatua yao ya kufika kupinga uamuzi huo mahakamani.
Good morning, everybody. We wish to inform our members, supporters, and the public at large that the Linda Mwananchi Kisii and Keroka rallies scheduled for Friday, June 26, 2026, have been postponed. We are alert to potential police and state-sponsored brutality and violence against the victims and their families during the commemoration activities. We reasonably anticipate unlawful arrests during the peaceful commemoration events. Consequently, it will be necessary to remain vigilant and engaged during this period. Late last evening, we were made aware of the decision by the ODM party, NEC, purporting for the second time to remove Secretary General Edwin Sifuna from office. On the face of it, the decision bears similarities with the first one in February, and procedural, unfair, and contrary to the party's constitution.